Mashabiki wa timu ya soka ya Simba wametakiwa kujitokeza kwa wingi kwenye mchezo wa marudiano na timu ya Al Ahly ya Tripoli Libya, mchezo utakaochezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam Septemba 22 ya mwaka huu.
Mtu asichukulie poa poa kwamba itakuwa ni mechi nyepesi kwa sababu tu tuko nyumbani. Mechi inakuwa nyepesi kwa sababu tuko nyumbani, lakini kuna kazi kubwa nyuma lazima tuifanye, ndio hiyo kazi kwenda kuwa nyepesi. Na sisi mashabiki, kwa maana mashabiki wa Simba kujitokeza kwa wingi kuja uwanjani tarehe 22, twende kwa pamoja kwa nguvu yetu tukaifanye kazi hii kuwa nyepesi. Kama tukitegeana wengine wakabaki nyumbani, niwahakikishie tu mechi hii ama kazi hii itakuwa ngumu kweli kweli.
Naye mjumbe wa bodi ya Simba Asha Baraka amesema kuwa anamshukuru Rais Samia Suluhu kwa kuhamasisha michezo na kuwataka mashabiki wa Simba wajitokeze kwa wingi kushangilia timu yao ili wapate ushindi. Aidha, mashabiki hao wameombwa kutorusha chupa uwanjani, badala yake washangilie mwanzo wa mchezo hadi mwisho ili kuhakikisha Simba inashinda mchezo huo na ili kuingia hatua ya makundi.
Chini ya rais wetu Rais Samia Suluhu Hassan ambaye anasapoti michezo hapa nchini, nisingependa kuona mwana Simba anashika chupa ya maji na kurusha uwanjani. Tuwe wamoja kama inavyosema siku zote, Simba nguvu moja.
Nao baadhi ya wanachama na viongozi wa Simba wameelezea jinsi walivyojiandaa kuiunga mkono timu yao ili waweze kushinda kwenye mchezo huo.
Na sisi mkakati wetu, yani iwe mvua iwe jua iwe fitina iwe chuki, tutahakikisha kwa namna yoyote ile, kuanzia sisi mashabiki namba 12 wa nje ya uwanja, kuhakikisha namna gani tunavuka hatua hii kuingia kwenye hatua ya makundi.
Naomba sana sana sana, nawaomba sana, twendeni tukaichukue timu yetu, twende tukaishangilie timu yetu na twende tukawapongeze kwa sababu tunaenda kushinda.
Mtu atakayeenda kuomba dua aombe, atakayeenda kufanya jambo lolote lile, ili mradi siku ya Jumapili Simba iweze kutoka kidedea. Mariam Somboro, Azam Sports, Kibaha, Pwani.